Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu tunaishi ndani ya box. Fikra zetu, mitazamo yetu ipo ndani ya box. Uwezo wetu wa kufikiri unaishia pale ambapo macho yetu yanaona. Sisi ni viumbe kama tulivyosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe wajinga, lakini tunajiona tunajua sana, tunajiona kwamba sisi ni werevu sana. Ndugu zangu Waislamu, siku moja kwetu kwa masaa 24 katika sayari ya Venus, ni sawasawa na masaa 5832 ya dunia. Yaani sisi hapa mtu aishi miezi 8 katika ile sayari ndio siku moja ya kwake. Sisi hapa miezi 8, kule ni siku moja. Kuonyesha kwamba huu muda ambao tunao ndani ya sayari hii ambaye ni ndogo kuliko punje ya mchele, bado vile vile ni muda mdogo sana tuliokuwa nao. Lakini kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kuona umeishia katika maeneo ambayo tumekadiriwa na Mwenyezi Mungu, basi mtu anaona kama hapa duniani kafika, maisha ni marefu sana, dunia ni kubwa sana kuliko vitu vingine, kumbe ni kitu kidogo sana katika sayari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Ndugu zangu Waislamu, aya nyingi katika Qur'an Allah anapozungumzia habari za muda na dunia, lengo lake kubwa ni kututoa sisi tunaoishi katika dunia katika box tunaloishi, ili tuone uhalisia wa maisha ya kweli na uwezo na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba umri wetu ni mfupi sana, lakini sisi hatufahamu. Mfano wa aya hizo ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na imerudia mara mbili katika Qur'an. Aya moja inasema, wa inna yawman 'inda rabbik, hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu, ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni sawasawa na miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Yani siku moja ya Mwenyezi Mungu sisi ni karne 10. Siku moja ya Mwenyezi Mungu ni karne 10. Ndugu zangu Waislamu, siku moja ya Allah ni sawa na miaka 1000 katika hesabu zetu. Katika sayari zingine inathibitisha haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba haya masaa tulionayo sisi ni masaa yetu, tunahesabu sisi kwa ajili ya kujua siku, lakini ni madogo na ni mafupi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha kufikia umri wa miaka 80, kwa mahesabu yale tuliyozungumza mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tumeishi masaa mawili. Miaka 80, yani kama tutafika, yani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufike huko na tuwe katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umeishi masaa mawili, 2 hours. Sasa aliyefariki na miaka 60, miaka 50, miaka 30 ni masaa mangapi? Madakika tu. Lakini dunia inavyotuchukua, shetani.